Billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu al-bari fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إنا إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Allahumma hasibna jami'an hisaban yasira. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadhara hii tukufu iliyohudhuria mashekhe mbalimbali, Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii, ndugu zangu, aya niliyoitanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuisha kufanya majukumu yake, kafikisha dini ya Mwenyezi Mungu, kafikisha maagizo ya Mwenyezi Mungu, kaikomboa jamii ambayo ilikuwa ina mmomonyoko wa hali ya juu ya kimaadili. Jamii ilikuwa ina changamoto mbalimbali za kimaadili, jamii ambayo ilikuwa tayari imeshakufa, jamii ambayo isiyotambua utu, jamii ambayo isiyoona tofauti kati ya mwanadamu na mnyama. Ndiyo jamii aliyoikuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fikiri Mwenyezi Mungu raafatan biibadihi, Mwenyezi Mungu kwa kuwahurumia waja wake, pamoja na kwamba wamekuwa katika hali ya unyama, wamepetuka katika hali ambayo wamepetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu raafatan bihim, Mwenyezi Mungu kwa kuwahurumia jamii ile, Mwenyezi Mungu kwa kuwahurumia waja wake, akawapelekea mtume, mtume ambaye anampeleka katika jamii hiyo yenye mmomonyoko wa kimaadili. Mwenyezi Mungu akamsifu mtume huyu akisema, akimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukupeleka mimi, sikutumi uelekee jamii unayoelekea, isipokuwa na kutume unakutuma uwe ni rahma, uwe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Awe ni Muislamu, Bwana Mtume ni rahma kwake. Asiwe Muislamu, Bwana Mtume ni rahma kwake. Awe na dini, Bwana Mtume ni rahma kwake. Asiwe na dini, Bwana Mtume ni rahma kwake. Sahaba mmoja baada ya kubadilishwa maisha katika jamii ile ambayo ilikuwa ina mmomonyoko mkubwa wa maadili, sahaba yule anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika miongoni mwa hali ambazo sitoweza kuzisahau na katika matendo niliyoyatenda kabla ya kuja ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna kitendo kimoja huwa nitakihuzunikia mpaka siku ya kuondoka hapa duniani. Anamwambia Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsikiliza sahaba wake, akamwambia ni kitendo gani hicho? Hebu nipe kisa chake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kuhadithiwa na sahaba yule, akamwambia kanat li zauja, nilikuwa mimi nina mke, wa hamalat minni, na mke yule alinibebea mimi ujauzito. Lakini katika zama zetu sisi kunna aksun ma kana alaihi Firaun, sisi tulikuwa kinyume na vile alivyokuwa Firaun. Firaun alikuwaje? Tunaambiwa katika Qur'an, Firaun na jamaa zake, Firaun na watu wake, kanu yaktuluna dhukuran, ilikuwa wakiua vijana. Katika zama za Firaun, akizaliwa kijana wa kiume hana nafasi ya kuishi, hana bahati ya kuishi katika zama za Firaun. Ama ilikuwaje na Ballahi Musa? Qur'ani imeeleza. Lakini mahallu shahid, sehemu hapa ya muhimu ni kwamba katika ufalme na utawala wa Firaun ilikuwa mtu akizaliwa ni mtoto wa kiume hana bahati ya kuishi. Sasa sahaba huyu anamwambia kunna aksu ma kana alayhi Firaun, sisi tulikuwa kinyume na alivyokuwa Firaun. Tulikuwaje? Kunna naqtulu inathan, sisi tulikuwa tunaua watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike katika zama zetu ilikuwa ni aibu familia kuzaliwa mtoto wa kike. Bwana Mtume anakuta jamii asimuliwa ndivyo tulivyokuwa hivi. Sahaba yule anamwambia, mke wangu wakati amebeba mimba yangu nikapata safari ambayo yastaghriqu shahrain, safari ambayo mwendo wake utanitumia miezi miwili, na ndani ya hiyo miezi miwili, min khilali shahrain, ndani ya miezi miwili mke wake anasema tanjib, anajifungua, atajifungua ndani ya miezi miwili. Sahaba yule akampa maagizo mkewe kwa kuwa yuko safarini, akasema nikamwambia ukijifungua mtoto wa kiume basi nimkute, lakini ukijifungua mtoto wa kike basi nisimkute. Sahaba yule akaanza safari yake. Aliposafiri sahaba yule anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikarudi baada ya miezi miwili nikamkuta mke wangu, fawajadtuha farighatul aid, nikamkuta mikono yake iko tupu, hajabeba chochote, hana mtoto. Nikamuuliza, kiko wapi kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu huenda ametujalia? Akamwambia, nimefanya kama ulivyoniamrisha. Maana yake nini? Maana yake nimezaa mtoto wa kike, na mtoto huyo wa kike kwa kuwa ulisema usimkute, nimetekeleza agizo lako kwa kuwa wewe ni mume wangu. Lakini kwa bahati mbaya familia aliyotoka yule mwanamke, au kwa bahati nzuri familia aliyotoka yule mwanamke ilikuwa ni familia ambayo haioni kuwa ni aibu kuzaliwa mtoto wa kike. Basi binti yule au mke wa sahaba yule alimchukua binti yule na kumpeleka nyumbani kwao. Alisafirishwa namna alivyosafirishwa mpaka kufika huko alipofika nyumbani kwa wakwe wa sahaba yule. Siku moja sahaba yule akaandaa safari na mke wake, wanaenda kusalimia ukweni. Baada ya kupita miaka mingi, walipofika katika ukweni kule, yule sahaba akamwona binti mmoja mzuri amekaa, anafurahi, ana bashasha. Sahaba yule akaona katika watu wote waliokuwepo, basi mtu wa muhimu wa kukaa naye akaona nikae na yule binti.
Sahaba yule akaenda kukaa na yule binti, wakaanza kuzungumza wakifurahi furaha isiyokuwa kifani, wakicheka namna vicheko vinavyoonekana vya furaha. Basi mke yule wa sahaba alipoona hali ile akasema, je, nikimtaarifu ya kwamba huyu ndiyo yule binti yako, si furaha ile itakuwa zaidi? Si atakuwa na furaha zaidi? Mke wa sahaba yule akainua miguu yake akaenda mpaka akafika kwa mume wake, akamwambia, mtoto huyu unaocheka naye na kufurahi ni yule ambaye ulitoa maagizo kwamba akizaliwa ni wa kike basi usimkute, kwa hiyo ni mwanao. Hapo hapo kabla ya Bwana Mtume kumuuliza ni kweli ulifanya hili au hukufanya hili, kabla ya Bwana Mtume kumuuliza sahaba ni kweli ulifanya hivi au hukufanya hivi, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hapo hapo kumwambia Bwana Mtume, wa idha bushara ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Akamwambia, ni kweli ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa apewa habari na Mwenyezi Mungu, ni kweli ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, walikuwa wanapopewa habari ya kuzaliwa mtoto wa kike basi hukasirika mno na mpaka wakawa weusi kwa hasira. Wabilfi'l, sahaba yule alikasirika kweli, na namna alivyokasirika sahaba yule, akamchukua binti yule, hasira haikutosha, akaondoka na binti yule mpaka akaenda jangwani. Alipofika jangwani akachimba kaburi. Ikawa yeye namna anachimba kaburi, mtoto wa kike yule akimfuta baba yake, ndevu zinamwagikiwa na udongo, mtoto anamfuta baba. Kila hatua ya kaburi inapozidi kwenda, basi mtoto mfuta baba yake, mpaka vumbi lililokuwa likimwangukia sahaba huyu, yule mtoto alihakikisha vumbi lile halibaki katika nguo zake au mwili wake. Lakini alipofika usawa wa kaburi, basi yupo na yule binti yake, akamwambia binti yake, subiri kidogo. Binti akamalizia kumfuta baba yake, baba akapanda juu ya kaburi. Kisha akamwambia mwanawe, subiri kwanza, lala hapo. Binti yule hakuona tabu agizo la baba yake, na tabaan anajua huyu ni baba yangu, po vyovyote vile itakavyokuwa lazima mimi ni mwanaye, na huruma kwake yeye, kwangu mimi ni zaidi. Binti yule akalala. Alipolala, sahaba yule akamzika akiwa hai. Bi ayi dhanbin kutilat. Jiulize, binti huyu aliuawa kwa kosa gani? Ndiyo hali aliyeikuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo Bwana Mtume ametumwa katika jamii ilivyo hivi. Jamii mazingira yake ndiyo haya. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuikomboa jamii ile. Ndugu zangu, hadhara kama hizi zinatufaa zaidi endapo tutamuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kukumbushana, ambayo ni muhimu mno kukumbushana, kwa kuwa yeye ni qudwatan lana, yeye ni kiigizo chema kwetu sisi. Tutizame Bwana Mtume aliwezaje kufaulu kuikomboa jamii ambayo ina mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Leo tizama jamii yetu, iwe ya Kiislamu isiyo ya Kiislamu. Ulimwengu leo wa dunia nzima leo imekuwa changamoto yao kubwa ni mmomonyoko wa maadili dunia nzima. Na hapa vitu vingine ukivipima utakuta kuna mambo ambayo hutendwa sasa katika ulimwengu wa leo kwa mmomonyoko wa maadili uliokuwepo, basi ulimwengu ule aliokuta Bwana Mtume ni mfano mambo yale hawayawezi, ni mfano mambo yale jamii ile Bwana Mtume aliokuta ni mfano. Kuna mambo ya jinsi gani kwamba mmomonyoko wa maadili katika ulimwengu wa leo ni changamoto kubwa. Leo dunia ya leo nzima, Sinapigania kwamba miongoni mwa haki za wanadamu, za uwanadamu, mwanadamu, kila mwanadamu ana haki, na miongoni mwa haki za wanadamu ambazo kila nchi lazima itekeleze ni ndoa ya jinsia moja, watu kuoana. Kijana amchukue kijana mwenzie, waende nyumbani kwa wazazi, aseme baba, muona huyu mke wangu. Hebu ifikiri hiyo jamii. Amchukua mwenzie na ndevu zake na suruale yake na nguo zake alizovaa nzuri na viatu vyake vya kibrazameni, na yeye kisha wakatoka wakaenda kwa wazazi, wakamwambia unamuona huyu baba, mke wangu. Alafu haki za binadamu zinakwambia ni haki yao, watakiwa uwape haki ya kupata ndoa. Watoto wa kike wachukuane vile vile, wa kike na wa kiume, atoke binti na binti mwenzie waende kwa wazazi, waambie mama, wamuona huyu? Huyu mme wangu. Ha, mme wako. Ndipo jamii ilipofika. Hebu fikiri jamii imekuwaje leo, ulimwengu umekuwaje? Ndivyo namna ulimwengu ulivyo. Sasa tukiwa kwenye hadhara kama hizi, kwani sisi haya tuyaoni? Je, Bwana Mtume alikuweje? Mkakati wa Bwana Mtume ni upi? Au sisi tukakusanyika kisha tukatoweka, ikawa ndo tayari tumemwadhimisha Mtume? Je, Mtume huadhimishwa kwa kukaa peke yake kisha watu wakaondoka? Haikuwa huko peke yake ni kumwadhimisha Mtume. Lakini katika ulimwengu wa leo yafaa zaidi kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupitia mikakati yake. Leo jamii ya leo tumesoma hapo kisa cha sahaba. Zama za Firaun alikuwa akiua vijana wa kiume. Zama za sahaba yule kabla ya Bwana Mtume walikuwa wakiua watoto wa kike. Hebu tizama ulimwengu wa leo. Kijana wa kiume na kijana wa kike leo wakawa na imani na dunia ikawavisha, wakawa na imani hiyo, mmomonyoko wa maadili namna ulivyokuwa mkubwa, wote wa kiume na wa kike, wawe ndani ya ndoa au nje ya ndoa, wakapewa imani kwamba katika ulimwengu wa leo maendeleo iliyawepo, basi pana mimba za bahati mbaya. Sasa kijana akaamini kuna mimba ya bahati mbaya. Yeye na mkeo wamekutana, waona kuna changamoto za maisha, basi kwa bahati mbaya wakapata mimba ambao wakiona kwamba mimba hii hawakuitarajia. Na kwa sababu maendeleo hayapatikani kwa kuzaazaa, basi na wewe mke wangu tayari umebeba mimba ambayo hatukuitarajia. Hii ni katika ile mimba ambayo inaitwa kiulimwengu ni mimba ya bahati mbaya. Sasa hukumu yake ni ipi? Basi wakubaliana wa kike na wa kiume, kisha wakitafuta namna wakaua kile kilichokuwa tumboni. Sasa watizame hawa, Firaun angoja mpaka azaliwe, kisha amtizame yule aliyezaliwa. Kama wa kiume hafai, lakini kama wa kike anabaki. Katika zama za sahaba yule kabla ya Bwana Mtume, akitizama kama wa kiume ana haki ya kuishi, kama si wa kike hana haki ya kuishi. Hawa hawataki kujua awe wa kike au wa kiume, si kazi yetu. Tizama namna tulipofika. Lakini je, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi kwa pamoja, Bwana Mtume aliwezaje kuwakomboa watu waliokuwa na mmomonyoko wa maadili kiasi kile? Na sisi leo kama Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaishi katika jamii moja, tunaishi katika jamii zetu, tutaweza kujikomboa vipi katika ulimwengu huu wenye mmomonyoko mkubwa wa kimaadili? Mkakati ni Qur'ani peke yake. Mkakati ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimpa mkakati Bwana Mtume ili aweze kufaulu katika jamii ile, akimwambia waltakun minkum umma, Pawepo miongoni mwenu nyinyi katika jamii zenu mnazoishi, mfumo wa kwanza ambao utakukufaeni katika jamii zenu mnazoishi, basi mfumo wa kwanza uandaeni, hakika pawe katika jamii kuna watu ambao yad'una ila alkhairi, wanawalingania watu mambo ya khairi. Yaamuruna bil ma'rufi, wawe ni wenye kuamrisha mambo mema, wayanhauna anil munkar, na waweze kukataza mambo maovu. Mwenyezi Mungu anasema jamii ikiwa na watu mfano huo, ulaika humul muflihun, jamii hii ndiyo yenye kufaulu. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifaulu kwa kupita katika msingi huu. Alifaulu kwa yeye kusimamia msingi huu, kwa yeye kukisimamia msingi wa kuwaelekeza watu mambo mema, msingi wa kuwaelekeza watu katika mambo mazuri, msingi wa kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Ndio maana umma ukasifiwa. Unajua ulisifiwaje? Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, hakika nyinyi jamii yako ya wewe Bwana Mtume ulioipika ye Bwana Mtume, nimeteua katika jamii zote nilipoanza kuumbwa, nimeteua jamii bora ni jamii yako ye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana mambo mema, watanahauna anil munkar, na mnakatazana mambo maovu, watuuminuna billah, na mmekuwa ni watu wa Mungu. Ndio maana leo umma huu wa Kiislamu ukawa ni umma bora. Haukuwa tu ni kwa sababu ya kupata mtume bora. Mwenyezi Mungu hajasema kwa kuwa nyinyi mna mtume bora. Qur'ani inasema kwa kuwa yeye alipokupikeni kakupikeni katika msingi wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Na kwa msingi huo Mwenyezi Mungu alipoona umethibiti, basi akaupandisha umma huo wa Bwana Mtume ukawa ni umma bora pekee toka alipoumba ulimwengu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, laiti kama ya kuzungumza ni mengi na muda wetu ni mfinyo, kwa haya machache naomba niseme Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.